Aliyoyapanga Mungu ni lazima yatimie. Nashikilia imani, ahadi zake ni za milele. Kama jinsi asubuhi jua haliwezi fungiwa, na kama jinsi usiku giza haliwezi kusongezwa, ndivyo makusudi ya Bwana maishani mwangu. Hakuna atakayezuia wala kugeuza isitimie.
Makusudio, makusudio, makusudio ya Bwana maishani mwangu hayawezi kuzuilika. Aliyoyapanga Mungu ni lazima yatimie. Nashikilia imani, ahadi zake ni za milele. Makusudio, makusudio, makusudio ya Bwana maishani mwangu hayawezi kuzuilika. Aliyoyapanga Mungu ni lazima yatimie. Nashikilia imani, ahadi zake ni za milele.
Yale unayopitia leo yasifanye uzimie, utupe tumaini, usahau ahadi za Mungu. Yeye ni mwaminifu, sio kama mwanadamu. Humuinua mnyonge na kumketisha na wafalme. Gideoni mwana wa Manase, toka kiwango cha chini, dhambi iliyodharauliwa alimfanya kiongozi. Alimtoa Daudi zizini la kondoo, akamfanya mtawala wa Israeli.
Makusudio, makusudio, makusudio ya Bwana maishani mwangu hayawezi kuzuilika. Aliyoyapanga Mungu ni lazima yatimie. Nashikilia imani, ahadi zake ni za milele. Makusudio, makusudio, makusudio ya Bwana maishani mwangu hayawezi kuzuilika. Aliyoyapanga Mungu ni lazima yatimie. Nashikilia imani, ahadi zake ni za milele.
Bwana amekusudia kukubariki, Bwana amekusudia kukuinua, Bwana amekusudia kukutenda mema. Ni nani awezaye kumzuilia asitende? Anayajua mawazo anayokuwazia, ni mawazo ya mema, wala si ya mabaya. Mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu, hutengeneza njia pasipo na